Kikangoni EATV is back na Jumatano hii bana anadondoka mwanadada Shilole Shishi Baby. Yeah, Shishi Trump wanamuita hivyo, ni mama ntilie, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava. So kuna maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza mtaani, umeona? Yeah. Hivi ndo mwanamuziki ambaye ana michongo mingi sana ya kuingiza fedha katika wanamuziki wa kike Tanzania. Hilo ni swali ambalo pia watu wanajiuliza, lakini ukiachana na hiyo issue, kuna maswali mengi ya hope uko nayo, unaweza ukaandika kwenye library yako, alafu siku ya Jumatano, umeona, kupitia Kikangoni EATV saa 8:30 mchana ukauliza na ukajibiwa live. Sasa nenda ka like ukurasa wa Facebook wa East Africa Television, then man, nenda ka subscribe YouTube channel ya East Africa Television pale YouTube, uwe ni moja shikaji ambao mtapata notification tu pale ambapo Shishi Baby atakuwa in house. Andaa swali lako afu utamuuliza na utajibiwa live. That's Kikangoni ya EATV, noma kweli. Yo man. Nakukumbusha kwamba Wakabet All About Now ni betting company kubwa sana kutoka nchini Tanzania. Sasa hivi unaweza ukaingiza mchele mwingi mpaka milioni 69 kwa shilingi 500 tu. Sasa jinsi ambavyo unatakiwa kufanya sasa hivi, unatakiwa ujisajili kwenye simu yako ya mkononi ambayo unaitumia now. Ingia kwenye Google pale, wakati unafanya usajili sasa hivi kuna key code, na ukishaandika jina lako halisi, kama kuna AKA unaandika namba zako za siri pale na nini. So kuna sehemu ambayo utaandika key code ambayo ni EATV, yani East Africa Television. So utapata bonge moja ya bonus, you know man, ambayo itakuwa ni kama 100% vya kile ambacho utakuwa unakitandika kwenye mkeka ambao utakuwa unaofanya kupitia Wakabet. So do it now, ingia kwenye simu yako mkononi, download application ya Wakabet na uicheze, tandika mkeka for now kupitia Wakapot, milioni 69 kwa shilingi 500 tu ya Kitanzania. Yo, usifanye kama sehemu ya ajira, ifanye kama sehemu ya starehe na kupima bahati na uwezo ulioko nao. That's Wakabet though. Story nyingine kutoka pande za Bongo front page ya E-News inamsoma jamaa anaitwa Bright. That's Bright ni moja ya washikaji ambao walionyesha kwamba ana penzi la dhati kabisa kwa Vanessa. Vanessa naye hata akamuelewa mshikaji, lakini fresh tu, huenda kwa siku akaelewa. Anasema haikuwa rahisi sana kuzungumzia kwamba anampenda Vanessa Mdee live on TV. Ilikuwa ni kitu kigumu, japo anaamini kwamba mapenzi sio fedha, na mpaka sasa hivi bado jamaa anamzimia kinoma V-Money. Ah, V-Money, hebu fungua moyo bana kwa kijana. So amekutana na kamera za E-News, amezungumzia hiyo issue, naamini mapenzi sio fedha na ana uwezo wa kumudu Vanessa Mdee. That's Bright kwenye E-News.
Nasema una mudu yule.
Mapenzi. Sasa mimi silijali ndugu yangu. Kwani haiwezekani nini ambacho kinashindikana?
Watu wanachohofia ni mahitaji ya mtu ambaye umemtaja, alafu na kipato ambacho Bright anakipata au anachoonekana anakiingiza kwenye muziki wake. Wewe unaamini kwenye kipi?
Unajua mahusiano hayaelezi sana kwenye kipato. Ingawa sasa hivi ndo maisha yako hivyo kwa sababu mtu usipokuwa na pesa huwezi kukidhi mahitaji ya mtu husika ambaye uko naye kwenye mahusiano. Lakini zamani vitu vilikuwa vinaenda tu vizuri na kiukweli hiyo slogan ipo lakini haipo kwa watu wengine ambao wana upendo wa kweli. Mimi nachokiona kina mata zaidi ni mahusiano yenye mapenzi ya kweli. Haimaanishi mtu gani uko naye kwenye hali gani, kwa vitu kama hivyo. Siwezi kuoa kila mtu
Vanessa anakufahamu?
Ananifahamu.
Ushawahi kukutana naye?
Tushakutana na baadhi ya shows nini. Tushakutana yani.
Ushawahi kumwambia?
Sijawahi kuzungumza ila kuna kitu yeye alikiongea akasema Bright, fanya kwanza hizi harakati afu haya mambo mengine tutajua inakuwaje.
Harakati zipi?
Za muziki?
Mambo mengine kuhusu mapenzi au? Wewe na yeye mshawahi kuwa na chat zozote ambazo zinahusiana na mapenzi?
No, hatujakuwa na chat yoyote.
Baada ya wewe kuongea hivyo, Vanessa aliwahi kukucheck wherever au wewe uliamua labda kumcheck sasa kwa kuwa umeweka wazi?
No, hajawahi kunicheki. Pia mimi sijawahi kumcheki kwenye mitandao ya kijamii au vipi. Lakini tushawahi kuonana tukazungumza mambo.
Kwa hiyo unahisi ilibidi uweke wazi labda angekuonea huruma?
Sio huruma kwa sababu hiyo unajua hisia ni kwa mtu yoyote anaweza kaongea chochote kwa wakati wowote sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi niliziwasilisha hisia zangu kwa Vanessa. Kwa hiyo sio dhambi, sio kosa. Hivyo kwa sababu kila mmoja ana hisia zake.
Ulitegemea Vanessa akujibu kwa namna yoyote?
Chochote kingeweza kutokea kwa sababu kila unachokifanya kina matokeo yake. Yeah.
Ile ina maana kwamba ulishindwa kumface au kumtumia direct au nini mpaka kuamua kuongea kwenye mitandao?
Hata kuongea pia ni ujasiri kwa sababu hauwezi tu nimekaa kwenye kamera leo hapa E-News naongea kitu kama hichi. Yeah.
Kama una ule ujasiri wa kuongea kwenye E-News, kwa nini unakosa ujasiri wa kumfuata na wakati namba unayo, mshakutana na kufahamu?
Sasa hayo mengine mniachie mimi. Kwa sababu hivyo vitu vyote vinawezekana, naweza nikamfuata, nikampigia simu, nikafanya chochote.
Kwa Chacha wote mpaka Vanessa kweli?
Yanawezekana, mbona watu wanaanzia kwenye daladala mpaka wana drive range au wanaanza chini mpaka wananunua kitanda. Kwa hiyo vyote vinawezekana tu.
Funga tena hii sio ngoma draw. My baby baby, ubachela sitaki, kuku wangu nini manati, sichezei bahati, shuti mimi nafunga penati,